Odo, nadhani umesahau kama mimi ndio chifu wa himaya hii ya Nyumbanitu. Kwa nini unakaidi wito wangu?
Chifu, siwezi kuwa mke wako na haiwezi tokea ukiwa kama chifu. Utakuwa mfano wa kuigwa kweli?
Hauwezi kunipangia Odo. Mimi ndio chifu wa himaya hii. Mimi ndio Chifu Lumuliko. Ninaweza kuamua chochote kile ninachokitaka kwenye himaya yangu. Labda usichokijua, tulikutoa hapa uende ukasome ili uje kuwa mke bora wa chifu, na sio utuletee habari yako ya masomo ya huko ukaja kutuona kama sisi ni vikaragosi kwenye himaya hii. Tulikuwa tuna lengo na nia kubwa, wewe uje kuwa mke wangu wa tatu, na kama utagoma, narudia tena, labda mimi sio chifu wa himaya hii, Chifu Lumuliko, chifu wa himaya hii. Narudia tena, chifu wa himaya ya Nyumbanitu, Nene Ndilonga Nene, lazima uwe mke wangu.
Yaani nakaa najiuliza ni nani aliyekutawaza wewe kuwa chifu? Si walaumu mababu, ila nahisi hawakuchunguza kwa umakini.
Ah! Odo, usinikere. Huwezi ukaongea hivyo, huwezi ukaongea kwangu hivyo. Odo, mbona unajisaulisha sana? Unataka useme haujui uwepo wa chifu wa himaya hii ya Nyumbanitu mpaka unadiriki kuongea maneno machafu na lugha mbovu? Ukasema kwamba mababu zangu walikosea kunipa mimi uchifu wa Nyumbanitu. Himaya hii ya Nyumbanitu nilipewa na wazee, walikaa wakaona mimi nafaa. Wewe leo uje una kiburi cha kuniambia maneno mabovu ya namna hii. Odo, lazima uwe mke wangu.
Walikuona unafaa, lakini hawakujua kama una tabia chafu kama hizi. Mimi ni mwanamke, nahitaji kusikilizwa.
Odo, toka enzi za mababu zetu mwanamke alikuwa hana haki ya kuongea mbele ya mwanaume. Mimi nimetumia heshima zangu kwa sababu Odo, mimi nakupenda na mimi ndio niliyoamsha wewe uende ukasome huko ili urudi kuwa mke wangu na sio vinginevyo. Ningeamua kukuua Odo, ningekuua mapema, ningekufyeka mapema sana, tofauti na unavyofikiria. Nakupa nafasi Odo, nakupa nafasi ya mwisho.
Chifu Lumuliko, haiwezi tokea na haitokaa kutokea. Bora nife, lakini sio kuwa mke wa wewe.
Narudia tena Odo, labda mimi sio Chifu Lumuliko. Ninachotaka kutoka kwako ni wewe kukubaliana kwamba chifu, sasa mimi nakuwa mke wako na sio vingine, na sio vingine. Odo, utafia kwenye huo mti na sitakugusa kwa mkono wangu. Odo,
Nisikilize chifu, mimi nitakufa ndio. Unahisi wewe utaishi hai siku zote? Kulikuwa kuna mababu na mababu wapo mpaka leo. Hata usingekuwa chifu, siwezi kuwa na mwanamume mwenye roho mbaya kama wewe.
Nakusikiliza mke wangu.
Utafanya hivi hadi lini? Huoni kama jamii inakushangaa?
Mke wangu, labda nikuulize jambo. Mimi na wewe tumeishi tuna mwaka wangapi sasa?
Kama miaka 10.
Je, ulishawahi kunipa mtoto ambaye unahisi ndio atashika hiki kiti? Sasa basi, huyo mke wa pili naye amenipa mtoto mimi? Sasa kama hajanipa mtoto, himaya hii ya Nyumbanitu nani atakayelisi hiki kiti changu? Na kama unavyojua mke wangu, himaya yetu hii ya Nyumbanitu, ukoo wetu peke yetu sisi ndio tunaomiliki na ndio tunaoongoza himaya hii. Hakuna ukoo wowote wala sijui mtoto wa shangazi au mtoto wa binamu. Ni sisi kama sisi ndio tunamiliki hii ardhi. Hivyo ni lazima nipate mtoto ili nitakapoondoka kwenye himaya hii awe mlisi wangu.
Huoni kwamba toka umeoa mke wa pili umeshakaa miaka 3 hata mtoto hamna? Sasa kwa nini usisubiri tu wakati wa Bwana ufike, Mungu akupe mtoto?
Mke wangu, kuna wakati inabidi ufanye jambo gumu sana ili kufanikisha mambo yako yaende. Kama utasema unaiangalia jamii, unaangalia kitu kimoja ambacho hakikuletei matunda, utakuwa unachelewa sana. Nisaidie kumpata Odo, mshawishi Odo awe mke wangu watatu ili tupate mlisi, kwa sababu mke wangu, miaka 10 tumeishi mimi na wewe, nimewahi kukutenga, kukutoa? Kwa sababu nina busara, ninajua ni kiongozi. Kama nikisema nikutenga, hiyo himaya inayonisema vibaya leo, na hiyo hiyo ndio itakayoninyoshea na kunitoa kwenye madaraka. Hivyo mke wangu, nisaidie kumpata Odo, namtaka Odo.
Nataka awe mke wa tatu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Basi hilo ndio jambo zuri. Ushirikiano ni kila kitu mke wangu. Umenielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Sawa sawa.
Kamwene.
Kamwene.
Mke mkubwa kaniagiza nimletee chakula huyu binti.
Mlishe.
Sitaki chakula chako.
Nakuonea huruma sana dada. Lakini muda mwingine inabidi ukubali tu ili mambo mengine yaendelee. Huyu chifu ni mbaya kuliko unavyofahamu wewe. Mkubalie tu dada. Lakini kwa saizi kula kwanza.
Kama hataki kula, nipe mimi nile, kwa sababu ninamlinda na kazi ya kumlinda ni nzito sana, inahitaji kula.
Nawaza kula tu. Dada, jitahidi basi kula.
Tatizo mpo kwenye kiza kizito.
Achana naye. Wewe kula dada.
Tatizo mmejawa na woga sana. Ndio maana mnaendeshwa hivi.
Lakini kunguru mwoga ni lazima afiche mbawa zake ili ajilinde. Bila hivyo dada huwezi kufika popote. Nakuhurumia sana. Lakini sina msaada na wewe. Zaidi tu kuletea hiki chakula. Hata hivyo nimekuja kwa kificho sana. Kula dada, nakuomba.
Mpe haraka haraka, maana ni muda wa chifu kurudi.
Roho mbaya Isamilo. Kula. Hii dada, si utaisha kweli kwa hali hii.
Inatosha.
Sawa dada, kama unakataa, mimi naondoka.
Naonea huruma sana kwa sababu mpo kwenye kiza kizito ambacho hata nyie hamtambui.
Eti muda utakuwa umeisha. Hapo ni muda wa chifu kurudi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaenda.
Dachi, nimekuja hapa na shida moja tu.
Naam.
Nahitaji unitafutie dawa ya kuweza mimi kubeba ujauzito wa chifu. Kwa maana ili nizae mtoto wa kiume ambaye anaweza akaja kuwa nani? Kuwa chifu wa himaya hii. Ama wa kike ambaye ataweza kuja kumiliki kuwa malkia wa himaya hii.
Sawa, swali lako, jambo lako nimesikia, lakini kwa bahati mbaya ndugu yangu, mimi sina zile dawa ambazo zinaweza kumsaidia mwanamke kupata mimba. Mimi nina dawa zile ambazo zinatoa mimba tu basi.
Unadanganya. Inakuwaje unajua kubomoa afu kujenga hujui?
Huo ndio ukweli ambao ninakwambia. Sina dawa ambazo zinamsaidia mwanamke kupata mimba. Sina dawa za uzazi kwa wanawake, ila tu nina dawa zile ambazo zinatoa mimba basi. Lakini jambo jingine ambalo nataka nikwambie ni kwamba kama ni issue ya uzazi, jaribu kuzungumza na mmeo, mkae chini mzungumze, kwa sababu unaweza kuona shida, wewe unaweza kuwa unatafuta dawa kupata mimba, kumbe shida ipo kwa mume wako. Kwa hiyo jambo linatakiwa mkae wote pamoja, mlizungumze wote kwa pamoja.
Sikiliza Mudachi. Kama hilo la kwanza limeshindikana, basi la pili nahitaji kubeba mimba yako wewe.
Ha? Mimba yangu mimi?
Ndiyo, unashangaa nini?
Haiwezekani. Hivi unajielewa kitu ambacho nakizungumza? Hivi unamfahamu chief? Chief ni mtu mkubwa kwenye hichi kijiji. Kwenye hii himaya. Watu wote wanamheshimu, wanamuogopa, wanamtetemekea. Mimi nikupatie wewe mimba. Unajua mimi nitakuwa katika hali gani ndugu yangu?
Kwa nini unataka kuniingiza katika matatizo hivi?
Sikiliza. Mimi nahitaji hii iwe siri kati yangu mimi na wewe.
No, hapana, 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 hapana kabisa Wandema. Hapana kabisa, haiwezekani. Sana hilo wazo ondoa kabisa kichwani mwako. Hamna siri kabisa kwenye dunia.
Sikiliza Mudachi. Nitakaporudi sitarudi na maneno haya ninayorudi nayo. Endapo utakuwa hujanitimizia hivi vitu viwili. Moja, kunitafutia dawa mimi kubeba mimba ya chief. Mbili, kunipa wewe mimba. Nimemaliza.
Naam. Nimekuita hapa pembeni kwa makusudi. Nataka mumtoe huyo daktari mlipomfunga, alafu mkamweke sehemu salama zaidi. Kwa sababu leo nazungumza na wake zangu wote. Nitakupa maelekezo ukishamaliza hiki kikao na familia, sawa?
Sawa chifu, nimekuelewa.
Kwa hiyo hakikisha unamtoa pale, mnamweka sehemu salama ambapo hamna mtu yeyote atakayeenda kumtoa. Pia nahitaji awekewe ulinzi, asimzuru mtu yeyote. Unipata?
Sawa chifu, nimekupata.
Hakikisha unatekeleza hilo jambo kwa haraka sana, na sitaki mtu yeyote amfanyie kitu kibaya.
Nimekuelewa chifu.
Kumbuka yule ni mke wangu pia. Unielewa?
Nimekuelewa chifu.
Haya, huwa na vitu.